Uhai Festival 2019. Tuna sababu na wewe.
Moyo, mabinti wengi wanalia, hawana amani. Tumeharibu vichwa vya mabinti wengi mpaka wengine wamefika mahali anasema simwamini mwanaume yeyote. Anafika mahali anatukana, anasema mwanaume mbwa kabisa, mwanaume. Unashindwa kuelewa kwamba sasa na baba yako je? Kwa sababu na yeye ni miongoni mwa wanaume. Lakini kwa nini ameumizwa na mtu mmoja anachukia wote? Hivi nimesimama hapa nafundisha, akasema ah, ovyo kabisa. Yaani kani generalize na mimi niko mule. Kwa sababu tu kuna mtu mmoja aliyeumiza moyo wake. Wanaume mko hapa na kuonya, niko kwenye madhabahu. Kama kijana umewapanga watoto wa watu na kutuma kwa jina la Yesu, uende ukawaambie kwamba muwe free, mimi nilikuwa tapeli, baba amenikemea, sitaki tena kuendelea na dhambi hii. Tafuta ambao watakuwa serious. Mimi sikuwa serious kwa sababu umri wa wanawake unahesabiwa tofauti na sisi, hatuzeki haraka. Wenzetu hawa wanakongoroka mara moja. Sote kijana, na nikituzwa na kijana maana yake nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umri wa wanawake unaenda, wanazeka. Hasa wewe kusubiria, subiri nimalize masomo, subiri. Anasema wa kwangu yuko chuoni. Anawakataa wachoma mahindi, anawakataa wafyatua matofali, wachomelea vyuma. Mimi nataka niolewe na msomi. Wewe umeishia la ngapi mama? Wewe si la saba failure. Mungu akupe kala saba failure kenzako musonge maisha. Mungu atakusaidia kutoka kimaisha. Sio lazima uwe msomi. Wako wasomi wengi wana elimu kubwa wanateseka na maisha. Wako watu darasa la saba wametoboa. Wanaajiri na wasomi wanawaambia shikamo, wanawaajiri wasomi wanawaita mameneja. Wako watu Mungu akiamua kukutoa atakutoa bila kujali elimu yako la ngapi. Acha dharau. Kama unabisha, nenda Kariakoo pale, nenda Posta, nenda kwenye mji wote kafanya utafiti. Maana mimi profesa wangu aliniambia usipanue domo lako kusema mambo mbele ya wasomi bila kufanya research. Kwa hiyo hapa napanua domo langu, nimefanya utafiti. Ukienda pale Kariakoo, wanaomiliki maduka makubwa darasa la saba, form 2 fukuzwa, form 4 failure, lakini ni watu wakubwa. Ulizia watu wanaomiliki mabasi makubwa ya kwenda Dar, Moshi, wapi, ulizia elimu zao. La saba ana mabasi mpaka anahesabia vidole na vya miguuni, ana fedha. Lakini kuna mzee wetu mmoja yuko kule nani Arusha huko nani huko, yaani hata kusoma hajui. Amemwajiri wa kumsomea magazeti, kumsomea nini, lakini ni bilionea Tanzania anatisha. Ameweka pesa benki, haendi hata kuchukua. Sasa benki imefika mahali kila mwaka wanampa gari jipya la kutembelea kama zawadi. Hajui kusoma, lakini alikomaa akatoboa. Amen. Ndio maana washangaa wanafunzi eti amefeli mtihani anakunywa dawa afe. Uende wapi? Unakufa uende wapi? Kweli tunapaswa kusoma, lakini kama memory card ni ndogo usikate tamaa. Maana vichwa vyetu navyo vimetofautiana. Kuna wengine memory card kubwa, ana uwezo wa kukariri notes zote za mwalimu akaweka akakumbuka mpaka kituo na koma. Lakini wengine memory zetu ndogo zina save kichwa tu, geography kimejaa.
Uhai Festival 2019. Tuna sababu na wewe.